Ah, Pablo mtu mbadi msela wa kuchekelea movu namba chafu na kwaje rafiki yangu, long time no see you. Kwema lakini unyama tu kali, tunapiga tu mle mle, ukizima taa tunapapasa, ukiwakisha tunagusa. Kawaida yenu wahuni, kila itwayo leo mna jipya. Anyways, nimeipenda hiyo. Anyways, tusifanye mambo yawe mengi sana. Let's break this down. Vipi ule mchongo wetu wa kuhusu Amanda? Nifikia wapi Carlson? Amanda, Amanda, Amanda. Nimeliita mara tatu hili jina. Huyu binti asiponiwa na pressure round hii, basi wazimu unanihusu mie, maana nahisi niliruka mkojo nimekanyaga kinyesi. Da, mbona nilifanya uamuzi huu mzee Kilamba mie? Ama kweli majuto ni mjukuu. Najutia mie mzee Kilamba kuwa na mahusiano ya kimapenzi na binti yangu, maana mwanzoni niliona ni ufahari, ila kusema kweli hisia za kimapenzi ndio zinisukuma mimi nikawa na mahusiano na binti yangu, ila kwa sasa kila chenye atachofanya naona tu anakosea. Akisema toke kidogo aende kwa mashoga zake, naona kama imeenda kukipeleka kwa mwanaume, kimeenda kuchapwa. Sasa hali hii kiukweli inanifanya mpaka mzee Kilamba mie nakosa uhuru kabisa. Nimerudi nyumbani baada ya kutulia kwa mambo yangu ya maana na mwaza yetu yuko wapi? Ah, kiukweli mzee Kilamba mie najutia kwa hili nilofanya. Nifanyeje mzee Kilamba mie ili mradi tu nirekebishe makosa yangu. Je, nimwombe msamaha binti yangu? Niombe msamaha mzee Kilamba mie? Hii inakaje? Iko sawa kweli hii? Mimi mzee mzima namuomba binti yangu msamaha? Kwa hapa sioni kama itakuwa ni nani huyo mwenye anagonga mlango wangu na fujo hivyo? Ni Beka kama atakuwa nani mwenyewe? Mwingine ameditete hapa, najaribu kufikiria na solve vipi swala langu na binti yangu. Mlango unagongwa. Basi ingia, ingia, huo mlango uko wazi huo. Kwa kweli Pablo, sitaki niwe mwongo nikuongopea hapa. Ila kikweli sina information yoyote kabisa, maana sisi tuongee mambo siona na Amanda wala siona na nani huyu Don Jose, so kikweli sina lolote kabisa. Sasa ilikuwa na haja gani tu collaborate bro? Tuliungana, tuko na sababu zetu na madhumuni. Sasa kama utakuwa huu muungano huona lolote la maana ya nini sasa? Maana ilikuwa ni collect information on your side, then pia mimi ni collect. Tukipatana tunaelezana, halafu tuna check go ahead tutafanya nini. Sasa kama utakuwa umelala bro, mimi napambana huku ni huku na huku ni collect data, then wewe umelala, so inamaanisha sasa huu ni muungano kweli? Sawa, tuseme mimi basi sifanyi kazi, nimelala, nimekasha kishundu, si collect data yote. Wewe sasa mwenye na collect vipi? Umefikia wapi? Oi, bro Kali, usinichukulie poa bro. Mimi nisaidie. Yaani ni mpelelezi. Sema tu vyeti na stakabadhi ndo sina, but bro, deep inside me, mimi ni mpelelezi mzuri sana. Asubuhi venye nilikuwa nateremka huko maskani, si nimepitia pale kwenye duka ya Mangi. Bro, life bila chenga kabisa, nimeona Amanda na Jay wanakumbatiana, wanakisiana kabisa. Pale kando hivi. Nilijificha nikawacheki, sema tu sikuwa na simu nikuwa rekodi ama nipige picha je nikuonyeshe bro, lakini hiyo ndo information yenye niko nayo. So tuseme upande wa Don Jose wana date na wewe mrembo, hiyo ni uongo, but hapa kwa Jay kabisa na uhakika wana date na Amanda.
We, usiniambie mtumbadi. Pablo Kitengo, ya kweli hayo unayoongea? Ama unampakazia tu kijana wa watu kuwa anakula vinono, ilhali hata ukoko wenyewe kijana wa watu maskini anaweza kuwa hajaramba. Wataka uonyeshwe nini ndo amini ya kweli we kenge wewe?
Hongera sana binti yangu Amanda, naona umekuwa sasa. Masaa 3 niko tu hapa peke yangu namsubiri nyie. Haya, niambie mkubwa mwenzangu, Mtoka wapi?
Dadi sasa, toka lini mimi kwa mkubwa mwenzako? Ndo nini sasa dadi kuniita hivyo?
Kwa nyumba hii kila mmoja amekuwa kama kambare, ana ndevu. Yaani mkijisikia kutoka tu mnatoka. Mimi nitoke, wewe utoke, Beka atoke. Kila mtu hapo hataga mwenzake naenda wapi. Hivi watoto wangu mnanichukuliaje mimi? Amanda hususan wewe. Hivi Amanda unanichukuliaje mimi? Unatoka tu binti wewe. Wagi ndugu yako, uniagi mimi babako, unategemea nini binti yangu? Utoke tu na ukirudi venye wataka, si ndio? Ndio maana nimekuita mkubwa mwenzangu, maana hizo ni dalili za ukubwa.
Kikweli hapo dadi nimekosea. Na naomba msamaha maana kiukweli siaga yote nimetoka. Nilikuwa nimepigiwa simu na rafiki yangu Mwantumu nikamsuke. So yeye ndo amenifanya mpaka nimetoka tu bila kukuaga dadi, lakini ni pole sana, I'm sorry dadi, sitafanya tena, nitakuwa nikitoka ninaga basi dadi, pole.
Oh, kiukweli Amanda binti yangu utanitoa uhai siku si zangu, maana siku ya unanisumbua na ugonjwa wa moyo kwa sahi. Ukitoka sijui unaenda wapi, sijui unafuatana na wanaume ama unaenda kufanya nini huko kwenye umetoka. Kwenye maongezi yako unaonekana kabisa wewe una wasiwasi na wewe haujatoka kwa rafiki yako wala shoga yako wala nini, umetoka kwa mwanaume. Oi, mshikaji wangu Carlson, mbona simuelewi huyu dogo? Naona anajaribu kudandia tena mbele, eh? Unamsoma wewe?
Hata mimi simuelewi mshikaji wangu. Sijui kama anajaribu kumaanisha nini, labda tumpe sikio, huenda akawa na la kuongea.
Oi Carlson, tupe dakika 5 za kujieleza ukenge.
Ya, hizo kiukweli zinatosha kabisa kujieleza. Na sing'ateng'ate maneno, nyosha maelezo bro. Hatutaki upinde pinde sisi kama upinde ya mvua. Ah, washikaji. Mbona mnakaa kama mnashurutisha? Mnanike kabisa na time eti. Ah, nini nyinyi manyumbu tu nyinyi. Sikizeni nyinyi. Mimi nitaongea tu kwa kuwa nimejisikia mwenyewe, lakini si kwamba ati nawasikiza sana nyinyi. No, nitaongea tu kwa kuwa mwenyewe nimeridhia na hili jambo litanisaidia kiupande wangu pia. Iko hivi. Hicho chenye anaongea huyu jamaa ni kweli. Kiukweli Amanda na Jay wako kwenye mahusiano. Na kiukweli mimi niko na evidence. Kama mshikaji amewaona lakini hakuwa na simu kwa rekodi ama kupiga picha, mimi niko na evidence. So kila kitu kiko kwa simu, mkitaka nitawatumia. Ila nataka kujua je, nyinyi mna wazo gani kuhusu hili? Maana sitaki niwatumie evidence then hamna la maana ama niwe nawasaidia nyinyi. So mimi nataka ni hii evidence imfikie mzee Kilamba, babake na Amanda. Si niwatumie tu nyinyi mafala wawili tu afu mwe hamna msaada wote kwangu. So sijui mnaniahidi nini ni nyinyi. Kulingana na chenye umesema Pablo na chenye nasema jamaa, inadhihirisha kweli kuwa Amanda na udogo hawana uhusiano wowote. So hapa sisi jibu tuko nalo. Hatuwezi msaidia udogo maana hatujui nia yake ni nini. So asituingize kwenye Shida zenye hazituhusu sisi, asituingize mkenge kabisa huyu dogo. So sisi kama vipi tumwachie zake huyu dogo, maana tujui lengo lake la kumfikishia hii video mzee Kilamba ni nini, anasitukusanya je huyu dogo kimzamzaa. So mimi naona kama vipi tumkatae huyu dogo. Kama vipi sawa, basi tumkatae huyu dogo, asituingize mkenge sisi.
Weye chura uliokosa maji, kama vipi sisi hatutaki kuungana na wewe, maana sisi hatujui nia yako ya wewe kutaka kumfikishia video mzee Kilamba nini. So wewe pambana kivyako, sisi tutapambana kivyetu. Kama vipi hakuna uchoshikaji na hakuna mazungumzo hapa. Kama vipi sisi tumekukataa, sepa zako.